Mambo vipi? Karibu sana kwenye YALIYOJIRI. Mimi naitwa Chombo. Of course leo tuko na mambo mengi sana ya moto, unajua zile, lakini sisi tunazungumza kwa ufupi tu, tunaenda kwenye point, tunaondoka zetu. Niko na mzee wa Kilinge.
Abdul Usanga.
Ndio. Uko vizuri?
Kabisa. Siku imeanza.
Mji wa moto.
Mji wa moto huu. Yaani mji utakuwa usilale ukajisahau kama pono.
Ukiamka unakuta habari zimebadilika. Moja ya story kubwa Abduli ambayo imejiri na ina trend kweli kweli ni kauli ya Chidi Designer dhidi ya mpenzi wake ambaye alimvisha pete Jackline Wolper, ambaye sasa hizi tunaita ni ma ex ya watu kwa sababu tayari ya Chidi Designer ameshaweka wazi kwamba watu wamefanya nini, wameachana.
Picha limeisha.
Kwanza hiyo haya mapenzi hivi yamechukua hata wiki mbili ya. Ni siku 6 7 8.
Siku 6. Kwa haraka haraka ni siku 6. Sidhani kama amezidi hata siku 6.
Kwa nini sasa tufanyia hivi?
Sidhani.
Nimepita kwenye posti ya moja ya madesigner wenzake na Chidi anaitwa Malika, na amezungumza kwa uzuri kabisa namna ambavyo yeye binafsi ameguswa. Lakini Malika yeye amebase akimlaumu Chidi Designer kwamba Chidi Designer alichokifanya kwa Jackline Wolper sio sawa. Ni kama Chidi amemfanyia vibaya Jacqueline.
Jacqueline.
Umenielewa vizuri eh? Na mwenyewe Jackie akaja akacomment pale kwenye sehemu ya comment akiungana mkono na Malika.
Na Malika.
Lakini pia Chidi Designer naye akaja kwenye comment na yeye akasema, bwana unajua Malika, mimi nakuheshimu na ndio maana nimejibu hii comment, lakini ukweli huujui. Kwa hiyo ukweli haujui upi Malika ambao Chidi Designer pengine anataka kuuzungumza.
Ukweli ni upi? Ujue hili swala bwana, mimi sijui nalionaje kwangu. Inawezekana kweli walikuwa katika mahusiano na inawezekana haikuwa kwenye mahusiano. Ni mchezo tu unaendelea.
Ambao walipanga.
Na hata kama ni mchezo unaendelea, mimi naangalia kwenye michezo hii mara nyingi inayoendeleaga, watu sijui kwa nini hawawi makini. Hawafumbui macho yao kuangalia.
Ndio.
Katika hii michezo mara nyingi kuna mmoja lazima ashuke, lazima apande.
Na kuna mmoja zima hapana.
Kwa hiyo kama kweli ni mahusiano, it's very okay wao kuwa na mahusiano. Si unanielewa? Lakini kwa jinsi mambo yanavyoenda, sijui kama nielewa vizuri. Kwa jinsi mambo yanavyoenda, mimi nawiwa kabisa kuzungumza kwamba huu ni mchezo ulipangwa na unaendelea kupangika na unaendelea kuchezeka.
Nakuelewa vizuri mambo ambavyo yanaenda. Ambao ulipangwa. Na saizi imekuwa kama ni tabia ya Jackline Wolper kufanya vitu kama hivyo. Kwa sababu katika kumbukumbu zangu moja ya kitu ambacho alishawahi kukifanya pia, unakumbuka kuna jamaa fulani hivi miaka kidogo kama miwili mmoja nyuma hivi, alishawa naye kwenda trend kubwa sana na Jacqueline, mshikaji mmoja hivyo akaenda mpaka huko Moshi wapi, ana marasi hivi. Jina lake kidogo limenitoka, unamkumbuka yule mshikaji eh?
Nakumbuka na alipewa majina mengi yule.
Alipewa majina mengi ikawa nini, Jackie kama kawaida yake kama unavyojua akawa anaongea pale I love this man, unajua zile na zile. Kwa hiyo imekuwa kama ndio attitude. Maana yake ni kwamba Jackie ashaona hii ni moja ya engo ya yeye kupiga pesa.
Pesa.
Kwa sababu tunachokiamini kama ni kiki, basi hapa Chidi yeye ndo alimlipa Jackie, kwa sababu Jackie tayari ashakuwa mkubwa.
Jacqueline. Kuna kitu natamani watu wangejua au kuna kitu natamani watu wangeelewa. Na sio watu tu, bali hao watu ambao wenye brands zao.
Ndio.
Especially mtu kama Jackline Wolper. Jacqueline ni mtu mkubwa.
Kabisa.
Si unanielewa? Hakuna amount of money kama kweli she plays such a game, kama anacheza huo mchezo, hakuna kiwango cha pesa kinachoshabihiana na ukubwa wake. Si unanielewa? Hii sio mara ya kwanza Jackie anavalishwa mapete haya. Sio mara ya kwanza anaingizwa katika mahusiano.
Ya namna hiyo.
Na kwa sababu leo ni Jackie, lakini wasichana wengi tu kwenye tasnia ya filamu nadhani kuna kitu hawajui kuhusu wao. Wao ni wakubwa kushinda watu wengine. Na watu wengine wanapanda kupitia mabega yao.
Ndio.
Perhaps wao wanajua kama wanawapandisha au hawajui.
Kwa hiyo unachokimaanisha kwamba inawezekana thamani ambayo Jackie amempa Chidi kwa wiki hii ikawa ni kubwa zaidi ya shilingi labda milioni 2, milioni 1 ambazo Chidi amempa Jackie.
Definitely. We kila siku unakandikwaga mapete tu, hivi vidole vinakuwa kama tangawizi sasa.
Alafu
Hata ikija pete halali inakuja kukaa wapi?
kwa hiyo inawastua hata wale pengine wanaume ambao walikuwa na dhamira ya kweli ya kumwoa Jacqueline wakastuka.
Kabisa.
Wakaona hapa tutamvisha pete serious, kesho itakuwa drama.
Kwa series ya matukio yanavyoendelea, mtu gani serious anaweza kaja kuinvest kwa Jackie? Si unanielewa?
Mtu serious.
Mtu serious.
Hivi mtu serious ni mtu wa aina gani?
Nazungumzia Jackie ni mdada, Jackie ni mwanamke. Kwa eventually katika haya yote kuna maisha yanatakiwa yaendelee nyuma ya career yake. Aolewe, awe mama, awe wifi wa mtu, awe mkwe wa mtu, kama desturi zilivyo.
Ndio.
Nani anaweza kuja kuinvest kwenye vitu kama hivi?
Mtu wa serious.
Mtu serious. Na huyu tunamzungumzia Jackie ambaye ndo sasa hivi amekuwa ndo hot cake, anazungumziwa, lakini wapo wengi washafanya vingi ambavyo vina degrade brands zao kwa manufaa ya siku moja au ya muda mfupi, alafu ukampa mileage kubwa mtu mwingine.
Yeah.
Kwa kweli mimi nakwambia tu kweli, wasanii wa kiwanda cha filamu ni watu wakubwa sana.
Ndio.
Trust me. Trust me.
Ila wao wenyewe ndo wanafeli kwenye kuzimaintain brand zao.
Sijui hawajijui ukubwa wao au wanahofia kwamba wanahisi labda kusimama lazima kuna muhimili pembeni.
Lazima kuwa kuna zungumzo huku na kule na kule na kule.
Do you see?
Sasa pengine Meja Kunta naye baada ya issue kuja alizungumza naye, aliweka wazi, akawa shocked, akaposti video Instagram amechanganyikiwa, Lava Lava anambia tulia bwana, mahusiano ni mambo ya kawaida. Akafanya pia interview na Shade, akakiri kwamba kuwa kwenye mahusiano na Jackline Wolper, kitu ambacho sasa tayari ndo inakuja picha ile ile kwamba Jackie kwanza kwa sasa hivi anapenda sana dogodogo.
Siano na Jacqueline.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Dogodogo kwa sababu kwa Meja Kunta
Ukiangalia sio Meja Kunta, hata Yankila.
hata Young Killer of course.
Hebu niambie matukio hayo ndani ya within a month. Mwezi huu mtu huyu mmoja.
Mmoja mmoja
Sasa hebu niambie hayo mahusiano alikuwa anaendesha endesha vipi?
anahendo vipi? Au hapa ndo sasa tunaweza tukaja, inawezekana hata Young Killer ile ngoma yake inawezekana alikuwa definitely anamwimbia Jackie.
Na mimi ndo nilikuwa nataka nirudi pale. Ukishaona sasa huna kitu cha kukurudisha mjini, lazima niende kwa sehemu inipe. Sijui kama wenyewe wanajua kama wanatumika kuwaboost watu wengine.
Lakini mimi binafsi sidhani kama ili swala litamrudisha Jackie mjini, kwa sababu mjini kama Jackie tayari ameshafanya nini?
Huyo
Ameshatoka. Swala ambalo mimi naona lili
Mimi simzungumzii Jackie kama yeye kutaka kuwa na njaa ya kwenda mjini. She's in town already. Tunamfahamu.
kwa hiyo tatizo ni hawa wakina Chidi hawa.
Wow.
Sasa kwa nini Jackie anakubali kutumika? Kwa sababu hapa ni kutumika. Anakubali kutumika kibei rahisi kama hivi.
Ndio maana nikasema hapo awali, either wanajua au hawajui, wana hofu. Kwa sababu mtu anapokuja na wazo la penzi, Jackie ni mtu mzima, anatakiwa aweze kugundua kwamba hili bakuli bwana, hili la maziwa, hii ni tui la nazi. Anatakiwa agundue, anatakiwa ashtuke, anatakiwa aone. Wasanii wa filamu ya Tanzania au Bongo Movie kwa ujumla, kimefikia wakati sasa hivi watu wanasema ukitaka uwe maarufu ndani ya siku, nenda Bongo Movie bwana, mtafute mtu.
Abduli, unajua tulizungumza na Jackie kupitia kipindi kizuri kabisa cha 25 minutes ambacho kinaruka hapa pa ZamaradiTV, na alikuwa anamzungumzia mpenzi wake, mtu ambaye yupo kwenye mahusiano naye.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Na hizi vurugu ambazo zimetokea within these days, najiuliza ni mpenzi yupi ambaye Jackie alikuwa anamzungumzia, au yupo mpenzi ambaye yeye ndio mpenzi, alafu kuna mpenzi mshenzi.
Akimzungumzia.
Mpenzi mshenzi ndo hawa sasa wale wa kiki wa kutoka nao huko wa kubrandi, unatoka kama anavyosema Meja Kunta anatoka naye, lakini Jackie mwenyewe hajakiri, mahusiano yao yako private. Au mpenzi yupi pale ambaye alikuwa anajaribu kumzungumzia eh?
Yankila.
Kwa sababu hata Young Killer tumekuja kujua wengi baada ya wao kuachana ndo wakaweka wazi. Young Killer mwenyewe akakiri, mimi nilikuwa naye kwenye mahusiano, sasa tuko tofauti na ngoma juu.
Yani nafanya kitu kile nachokipenda, afu pia niko na mtu ambaye ananipa furaha all the time. Yani mpenzi wangu anachangia. Unajua uzee mara nyingi kwa sisi wanawake, uzee unakuja pia haraka. Kwa unaweza kushangaa huyu dada mbona binti mdogo amezeeka sura. Mapenzi yanazeesha sana. Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye hakupendi na hakupi amani, unazeeka. So nina amani ya biashara, ninaishi vizuri, nina amani ya mapenzi. What do I need?
What's so special about him, Jackie?
Yani so ananifurahisha sana. And ndio maana mimi huwa nikipenda sijutii na nikitendwa sijutii. You know? Yani naumia naiacha ipite. Na kukaribisha kuwa mpenzi wangu.
Kwa kweli mimi nashindwa kuzungumza moja kwa moja kwamba ni mpenzi mtu, ni mpenzi yupi au ni mpenzi gani alikuwa anamzungumzia kati ya orodha ya hayo majina ambayo tumeshayataja hapa.
Wa aina yupi huyo?
Maana haya majina sasa tukianza kuwafululiza hapa yanajaa kwenye Saibaba.
Yanajaa.
Kiukweli mimi nachozungumza au ninachorudi kusema ni kwamba hakuna kiwango cha pesa kinachoweza kufanana na ukubwa wa brand yako.
Thamani.
Hakuna. Hakuna hata kidogo. Na wengi wadada wa kwenye tasnia ya filamu kwa ujumla wanapofanya hivi vitu wanajiangalia wao wenyewe within a zone, within tasnia. Fulani ataniona nimetrend sasa hivi, nani ataniona nimetrend sasa hivi, wenzangu watajua kwamba hii tu ni kiki na vitu kama hivyo.
Ndio.
Mimi katika pita pita zangu kwenye page fulani za udaku nishakuona, nadhani hata umepitana nayo, umekutana nayo hiyo, mtu anakuambia kwamba kwanza tunajua umelipwa shilingi milioni 2.
Na naam, naam, naam. Milioni 2.
Sio unanielewa hapo? Milioni 2. Sasa je, ukiangalia thamani ya Jacqueline na milioni 2 vinafanana?
Inafanana na milioni 2.
Lakini hiyo moja. Mbili, watu wa nje. Watu wa nje ni wepesi sana kuaminishwa kitu na kikakaa.
Wakavihesabia.
Wakaishi navyo.
Ndio.
Very very easy. Na wenyewe wanasema kumchafua mtu au kujichafua ni dakika moja tu. Within an instant. Kimetokea. Watu wanakiamini, wanaishi nacho hicho kitu. Hivyo hivyo kilivyo.
Ndio.
Bila kujua ni ukweli ama ni uongo.
Ama sio kweli.
Tuna brands nyingi zinatafuta ambassadors, brands nyingi zinatafuta watu wa kusimama kurepresent bidhaa zao.
Yeah. Very true. Very true.
Sio kama taasisi kubwa, lakini
Taasisi kubwa tu. Vitu kama hivi ambavyo vinatokea tokea.
perhaps jina la Jacqueline lilikuwa katika mchakato wa kupitishwa siku mbili hizi, kusimama kwenye institution fulani kama brand ambassador mkubwa.
Watasema. Watasema.
Wakishaona hivi vitu vya milioni 2 vinaendelea, unafikiri nafasi yake bado inabaki kuwa hapo hapo kwenye hizo taasisi ambazo zinamfikiria?
Haiwezekani. Pengine inaweza hata ikapunguza amount ya mkataba ambao angepewa. Pengine wengine hawataki kabisa kuwa na mtu ambaye ana image mbaya kutokana na matukio ambayo yanatokea.
Ndo kakosa kabisa. Yaani hiyo ni kweli kabisa kabisa babu.
Sasa issue ya Jackie kuveshwa pete ni issue ambayo iligusa watu wengi sana, na watu wengi walimpongeza Jackie kwa maana ya kujenga kwamba Jackie sasa amebadilika, na pengine kwa tabia za Chidi Designer tangia amekuja kwenye industry hajawahi kuwa na vitu vya ajabu ajabu, hajawahi kuonesha kama ni kijana ambaye angeweza kufanya jambo ambalo linge destroy image yake kwa kiasi kikubwa kama hicho.
Kabisa. Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Kabisa kabisa.
Steve Nyerere ni moja ya watu ambao waliposti na kumpongeza Jackie, ni moja ya watu ambao walicomment.
Baba mlezi huyo wa tasnia.
Tumezungumza na Steve Nyerere, alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na Chidi Designer, lakini pia na Jackline Wolper.
Nisikilize.
Mshamba.
Ndio.
Mshamba cha kwanza, cha pili kiki ya ajabu, cha nne ni unajua kuna vitu vya kufanyia kiki na kuna vitu vingine viache, vinahitaji maana tendo la kuvalishana pete ni tendo ambalo hata Mwenyezi Mungu analipenda.
Ndio.
Ni malengo na vision. Sasa mnapokuwa mnacheza kwenye hisia za watu kwa kutafuta kiki, mnapokuwa mnacheza kwenye hisia za watu kwa kutafuta kiki ni mbaya na ushamba. Lakini cha pili nishawahi kusema, the first time nilisema na niliandika kwamba sidhani na siamini, umeshanielewa, kama itakuwa salama.
Ndio.
Nadhani yametimia. Sasa mimi nataka kusema kwamba kuna vitu vya kufanya, na mimi nataka kuambia kuna kitu unaweza kukifanya kama binadamu, aidha kikakuongezea heshima, aidha kikakupunguzia thamani yako. Sasa ni bora angekaa kimya kuliko kuita vyombo vya habari na kusema kwamba kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba tunao wanaume bado wa shamba. Unajua dhambi unaitafuta mwenyewe shehe.
Ndio.
Hakuna mtu hakuna shetani aliyekuletea dhambi. Wewe ndio unamtafuta shetani. Sijui umenielewa bwana. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba dhambi sisi makaka tu. Tunakwambia tu kwamba bwana, hiyo dhambi kubwa, hiyo ndogo, hiyo ya afadhali. Sasa dhambi nyingine inatafutwa na binadamu wenyewe. Kwa hiyo hatuwezi kumwambia mtu kwamba akafanya vizuri kwa kukosea, lakini nasema kuna dhambi zingine binadamu anazitafuta mwenyewe na kuna nuksi zingine binadamu anazitafuta mwenyewe. Umeshanielewa?
Ndio.
Hakuna mtu anaweza kukutupia nuksi. Nuksi unaitafuta, unaisaka mwenyewe. Maana una akili timamu, una macho Mungu kakupa yanaona, una mikono, una miguu. Kwa hiyo hivi vitu hivi ni kuna nini tu, ni kumwachia Mungu tu kwa kweli.
Mambo ndo kama hayo.
Umemsikia Steve? Umemsikia Steve?
Nimeasikia.
Umemsikiliza vizuri?
Nimeasikia maneno.
Steve anasema kitendo ambacho kimetokea ni cha kishamba. Ni ushamba. Ushamba ambao Chidi Designer anao ushamba, na huwezi kumlaumu Chidi Designer pia. Lazima useme ushamba au pia ni wa Jackline Wolper kufanya ushamba wa namna hiyo, lakini pia amezungumza kwa namna yake, namna ambavyo yeye hakutarajia kumuona Jack akiwa anafanya vitendo vya kishamba, vitendo vya kizamani ambavyo vina destroy image yake, hususan kwa wakati kama huu ambao pengine labda walikuwa wanaangalia jicho la pili, pengine labda Jacqueline angeenda hata kuingia kwenye siasa, vitu kama hivi. Sasa inakuwaje?
Hapa hamna kitu tena. Kashaunguza picha.
Kashaunguza picha.
Kashaunguza picha, hata nege zimetoka vivuli. Hapa hata kitafuta nege haizi akaonekana mtu tena. Yani kashaharibu.
Yo, akashaharibu. Na leo ndo kitu ambacho kina trendi kote kote kule.
Karibu sana.
Kama utakuwa na
Lakini hii mimi pia nitoe rai kwa wengine ambao wanaangalia.
Ndio.
Michezo hii ni hatari. Don't try this at home.
Haifai. Inaweza kaharibu kila kitu.
Inaharibu image yako.
Bwana mzee wa Kilinge ashakupa SMS hiyo hapo.
Mimi nishawaambia.
Ushaambiwa usiseme hukuambiwa. Sasa ni kwamba hii ni moja ya story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi. Ukifungua Instagram, that is the big story ambayo imejiri na kila mmoja anatamani kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Lakini tumeweza pia kupata maoni ya mdau Steve. Steve ni kama baba kwa Jacqueline, Steve ni kama kaka, Steve is a brother of Bongo Movies wote.
Kabisa.
Unajua zile ni mtu ambaye anaheshima sana.
Father.
Hichi kitu ambacho amekiongea unaweza ukaona amekiongea kwa hisia.
Kabisa.
Lakini Steve pia nilimgusia kuhusiana na kauli ya Polepole.
Ndio.
Tunafahamu kwamba ndugu Polepole yeye ameweka wazi azima yake ya kutokutaka tashtiti na mbwembwe kwenda kufuata mambo ya fomu kwa ajili ya kugombea labda udiwani ama ubunge.
Ameweka wazi.
Steve Nyerere kuna kitu pia naye amekizungumza kuhusiana na zile kauli.
Hebu nisikie.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Polepole kwamba ameshafungua milango. Nilikuwa nasubiri kufunguliwa mlango ili niingie ndani. Kwa hiyo Polepole ameshanifungulia mlango wa kuwa mbunge wa Iringa mjini. Kwa hiyo nimshukuru sana Polepole kwa kubariki hilo kwamba kashanifungulia mlango. Yaani mpaka sasa hivi nasubiri tu kuapishwa. Naiona Iringa kwenye macho yangu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ametoa ndio utaratibu, kila nyumba ina utaratibu wake. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake. Kwamba jamani, wakati kwenda kuchukua fomu ni utaratibu, sio kwamba ni vitu vipya. No, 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 no. Ni utaratibu ambao upo miaka nenda miaka rudi. Umesania na tunakuboresha. Kwa hiyo nimpongeze kwa kuboresha utaratibu ule. Na sisi kama wanachama na makada wa Chama cha Mapinduzi lazima tutii maelekezo ya Polepole mwenezi wetu. Tunatii, ndio maana ya chama kilicho bora. Chama bora lazima kiwe kina mwenendo bora. Kwa hiyo nataka kusema kwamba nitafuata utaratibu, na baada ya kufuata utaratibu hatutaenda kuchukua fomu kwa mbwembwe, lakini tutaenda kuchukua fomu kwa kujiamini. Unajua kuna mbwembwe na kujiamini. Tutaenda kuchukua fomu tukiwa tunajiamini, tunaenda kushinda na tutapitishwa na kamati kuu. Na mimi mpaka sasa hivi tunaona tu kamati kuu inashindwa tu kuniambia bwana Steve umepita. Umeshanielewa? Tutapitishwa kwenye kamati kuu, na baada ya hapo tutakuwa mgombea wa Iringa mjini, na wasiwe na shaka kwamba nafasi ya Iringa Polepole mwenyewe anajua ni ya Steve Nyerere. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, rais anajua ni ya Steve Nyerere. Makamu wa rais anajua ni Steve Nyerere. Sasa unajua ukiwa mchezaji wa akiba sio kwamba hujui kucheza mpira. Kuna muda mwingine unaingiza dakika ya 85 ukaiokoe timu kupata ushindi. Kwa hiyo haina shida kabisa.
Mzee wa Kilinge, umemsikia mheshimiwa mtarajiwa?
Nimemsikia bado ana ari, bado ana azma ya kugombea. Azma yake unaiona kabisa ni safi, nia njema nataka, lakini pia amekubaliana na hali kwamba lazima afate taratibu. Kwa hiyo ina maana zile mbwembwe za mwaka jana zile za matarumbeta magari 40 kumpeleka, mwaka huu hatutoyaona.
Ndio. Za nini? Hakuna. Kimya kimya.
Mwaka huu ni kimya kimya.
Akishapitishwa huko ndo anarudi.
Basi tutaona.
Huo ni kutokea kwa Steve Nyerere. Hii ni YALIYOJIRI. Kazi yetu kubwa ni kujadili tu yale ambayo yanayojiri kwa siku na tunakupitishia moja kwa moja kupitia ZamaradiTV. Mimi naitwa Chombo, niko na Abduli Usanga, mzee wa Kilinge.
Mzee wa Kilinge hapa nipo.
Kitu cha pili ama jambo la pili ambalo limejiri ni kutokea CCM ambako Mheshimiwa Kinana ameomba radhi kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, I mean Dr.
Ndio. Ndio.
John Pombe Magufuli, na amezungumza.
Magufuli.
Wote tumeona kitu ambacho Kinana amekifanya mzee wetu, na ameongea kibusara.
Kweli.
Unaona kabisa ana busara kwenye kile ambacho amekizungumza, na kikubwa tu ameomba radhi kwa sababu anasema mkubwa anapojisaidia hasimami, anafanya nini? Anachutama.
Akivuliwa nguo. Akivuliwa nguo basi anachutama.
Ndio.
Muungwana.
Muungwana.
Mimi kwangu nimeipokea hii kwa bashasha sana. Kwa sababu imenionyesha ukomavu, imenionyesha ukubwa wa kisiasa aliyokuwa nao mzee Kinana.
Ndio.
Kwa sababu ile nafasi kubwa sana kuwa katibu mkuu wa chama ni kitu kikubwa mno,
Ni kitu kikubwa sana. Tena akakifanyia kazi vizuri.
vizuri sana. Na nakumbuka wewe utanirekebisha, hata Mheshimiwa Rais aliumia sana
Kwa kile kitu ambacho kilitokea.
Kinana kutoka kutaka kipindi kile, babu Mheshimiwa Rais alikuwa anamlazimisha Kinana aendelee.
Ndio. Bwana usiondoke bwana, usiondoke bwana.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Alikuwa anamlazimisha bwana baki tafadhali. Wajumbe wa kamati kuu pale wakasema jamani tunamtaka huyu huyu. Kwa hiyo vilivyotokea vimetokea na vimeisha.
Na vimeisha.
Sio, unanielewa? Na hiyo inanipa mimi moyo kuona kwamba mambo yako sawa, nchi inaenda, watu wakubwa wakikosana na wakamalizana tena kidiplomasia.
Nchi inaenda. Wakimalizana, wakamaliza tofauti. Naam, naam, naam. Naam.
Ujue meza zinaamua mambo,
Ndio, kabisa, kabisa.
inakuwa ni jambo jema sana.
Jambo jema. Kongole kubwa sana kwa mzee wetu Kinana kwa maamuzi ambayo ameyafanya, na sisi tunampongeza.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Lakini kwa kumalizia tu ni kwamba leo ndio I mean kwa saa za Kimarekani sasa sijajua, lakini kuanzia jana usiku mpaka leo tumeona vyombo mbalimbali vya kimataifa vikiripoti juu ya kuagwa kwa George Floyd ambaye aliuawa kikatili sana na askari kule Marekani, na wa Marekani weusi wengi wameingia barabarani na kuandamana na kupinga vitendo vya kikatili vya unyanyasaji wa rangi ambavyo vimekuwa vikiendelea sehemu nyingi duniani kote, hususan Marekani ikiwa ni kidete sana ambako watu weusi wamekuwa hawapewi thamani ile ambayo inastahili.
Askari, kweli. Na kupinga vya kikatili. Duniani kote.
Na mastaa wengi wakiwemo na Kevin Hart wamehudhuria katika sherehe hizo za kumwaga, lakini pia mastaa wengi nao wameonyeshwa kuguswa moja kwa moja. Kwa mfano Kanye West ameingia barabarani na yeye kuandamana kuunga mkono kwamba hichi ambacho kinafanyika sio sawa, na tunafahamu kwamba Kanye West ni mmoja wa wasanii ambao kwa sasa hivi wanalipwa pesa nyingi zaidi.
Kwa kweli. Sio sawa.
Kwa hiyo hilo jambo limeonyesha namna ambavyo watu wengi wamekuwa wameguswa na kile kitendo.
Wameguswa, wamecatch feelings na hilo jambo.
Ndio.
Kwa sababu kweli ni it's very inhuman. Hiyo sio sawa kibinadamu. Tumeshatoka katika hizo era. Zimeshaisha. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hatupaswi tena kuzi entertain. Sisi wote ni watu wamoja, tofauti zetu ni rangi. Maisha yanatakiwa yaende kwa kushikamana. Sio, unakumbuka ule wimbo ule ambao ulifanywa na G-Unit nadhani, sio kitu kama hicho, sio ulifanywa na nani?
Ndio.
Kwamba sisi ni watu wamoja.
Wamoja. We are the ones. Ndio, 18 ile sijui nini na wanajua wenyewe huko.
Yeah, do you see that?
Sawa. Kwa hiyo shout out kwa kila mmoja ambaye amechukua time yako kututazama, lakini tusisahau kwamba ZSSF wao ndo wanatupa nguvu ya kwetu sisi kuwa na wewe kwenye kila YALIYOJIRI kila siku, ambako kupitia ZamaradiTV unapata matukio yote yale muhimu tunachukua tunayazungumza hapa na tunakuletea, na sehemu pekee ambayo unatakiwa kuungana na sisi ni kupitia comments tu hapa YouTube.
Kabisa. Kila siku. Alafu tunakuletea
Na jambo la kwanza unatakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel ili uweze kuungana na sisi pale ambako tunarusha kipindi, unapata notification, unatazama, unakula madini, unachomoka.
channel.
Kwa niaba ya cameraman au vipi anaitwa Rashidi Chidi kama Chidi na timu nzima ya YALIYOJIRI. Mimi naitwa Chombo, natumia Instagram I am Chombo.
Naitwa Abdul Usanga, mzee wa Kilinge.
Mzee wa Kilinge
Instagram utanipata kwa jina la Abdul Writer.
Abdul Writer.
Kabisa.
Nafikiri next time tutakwambia kwa nini Abduli Writer. See you.
Ala, hivi kuna haja. Haya, basi sawa.
Ipo haja.
We are signing out.